Wanaopata ujauzito wanaacha kusoma. Hilo tumelizungumza sana, na kwa sababu rais wetu alishasema asiachwe mtu. Hakusema wale tu walipata ujauzito, alisema asiachwe mtu. Wote tuhakikishe kwamba tunarudisha wanasoma, na namna za kusoma ziko mbalimbali, kurudi kwenye mfumo rasmi na kurudi kwenye mfumo ambao sio rasmi. Kwa tunalizungumza sana hilo la mabinti wajawazito wanapata watoto, na tunajaribu kutafuta mkakati wa kuhakikisha kwamba wanaelimika wasije wakaingia katika mtego huo, kwa sababu kusoma wakati wewe ni mzazi ni kazi ngumu sana, hasa katika kipindi kile ambacho bado hujaweza kujitegemea kimaisha. Lakini tunapoteza zaidi wanaume shuleni. Kwa shule za msingi wanaoacha shule wanaume ni wengi kuliko wanawake kwa sababu mbalimbali. Alafu baadaye ndio kina baba hao ndio tunawategemea. Na wengine baada ya kuacha, baada ya muda wanagundua kwamba kumbe ningejaribu kusoma ningeweza nikaenda mbali. Kwa sababu ya kuacha inaweza kuwa ni matatizo ya familia. Zipo familia nyingine single parents au broken families, pengine ni utundu tu, pengine tumesababisha shule zisiwe zinavutia kwa kuondoa michezo wakati fulani. Sasa vitu vingi vinasababisha watu waende shule, hata michezo na vitu vingi vya zaidi ya kwenda darasani. Kuna wakati nadhani tulipitia katika kipindi wimbi fulani kwamba ni shule ni kusoma tu, michezo iondolewe. Kuna ukifanya vile unapoteza baadhi ya watoto ambao ni watundu, michezo yenyewe unawapeleka shuleni afu anakwenda. Kwa hiyo tuna vijana wengi wanaacha shule na inabidi wasome. Wako wengi ambao hawawezi kuendelea, wanashindwa kuendelea na sekondari. Lakini baada ya muda wanahisi kwamba wanaweza wakaendelea na sekondari. Wanajua wana uwezo, lakini kwa sababu kadhaa hawakuweza kuendelea. Na hilo tatizo sioni kama litaondoka siku za karibuni. Kwa maana hiyo bado taasisi hii ni muhimu sana, itusaidie. Pamoja na kwamba tunajaribu kuwachukua baadhi tunawarudisha katika mfumo rasmi, lakini kwa vyovyote vile uwezekano mkubwa ni kwamba mtu akishakaa na umri umeshakwenda, akitaka vile vile ku catch up kwenye elimu, angependa awe na mfumo wake mwenyewe. Kwa hiyo tunahitaji sana taasisi hii na tutaisimamia, tutaisaidia iendelee kusimama na kushamiri vizuri sana. Kwa sababu hiyo, na sisi watekelezaji wa maelekezo, sisi wote, na rais alivyosema, rais wetu alivyosema asiachwe mtu. Sisi ambao tunasimamia sera tunaangalia na mfumo wetu wa kitaasisi unahakikisha kwamba haachwi mtu ukoje, na mfumo wenyewe wa kitaasisi mojawapo ni taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa sisi tutaisimamia taasisi hii, mwenyekiti, tutaangalia na matatizo uliyosema, tuone namna ya kuyatatua. Sasa ningetamani tupate muda mrefu wa kukaa, labda tutapata fursa ya kukaa, na niwahi kusema mapema kwamba Rweyemamu kwenye huu mkutano wetu wa kupitia mkutano wa ndani wa kupitia mitaala na sera, mwenyekiti na baadhi ya watu wako waalikwe, kwa sababu haya mambo yatagusa kama nitakavyosema hapa. Tutaenda kuyapitia kwenye sera, hata mfumo, hata muundo. Mwenyekiti, wewe ni mzoefu sana, unafahamu muundo unapitishwaje kwenye Presidential Instrument Committee, lakini in fact ukiwa kwenye sera una guarantee kwamba muundo wenyewe utakuwepo. Kwa hiyo kurugenzi inapoondolewa ni ile dhana kwamba sasa tunajenga mashule mengi, tunakwenda nini, labda hakuna haja tena elimu ya watu wazima, lakini ukweli ni kwamba we need it to be in the policy, na nitaeleza ni kwa nini. Kwa sababu nyie hamshughuliki tu kufundisha watu kusoma na kuandika, au si ndio? You are supposed to go beyond that, kuwapa fursa ya elimu, na sio tu cheti cha darasa la 7 au cha form 4, ni more than that, si ndio jamani? Huko tunakoenda kuna pressure kubwa kwamba mtu akishajua kusoma na kuandika vizuri na namna ya kuwasiliana, communication, anahitaji ujuzi. Anahitaji ujuzi. Ndio msukumo mkubwa uliopo tunavyopitia mitaala, ndio msukumo mkubwa uliopo tunavyopitia sera. Kwa hiyo hata kwenye taasisi ya elimu watu wazima lazima na lenyewe tulifikirie tunakwendaje. Hatuwezi kubaki tu kwamba tunafundisha masomo haya kama tunafundisha yapo ni muhimu, na hata kaya ondoke, mtu anataka kusoma historia fine, tuna encourage. Anataka kusoma fasihi ni vizuri, asome fasihi, classics nini, lakini wako watu wengi wanataka kusoma na kuongeza ujuzi wakati huo huo.
Kwa sababu maisha yanataka hivyo. Yale maisha watu walikuwa wanaishi, unakulia, unazaliwa kijijini, unafuga mifugo yako, unalima shamba, maisha yanakwenda, unazaa watoto na wenyewe wanafuga, wanalima shamba, hivyo maisha yanakwenda, yashaharibika. Ni tofauti sasa hivi. Dunia imebadilika sana. Mahitaji ya watu ni makubwa kuliko kinachoweza kuzalishwa katika eneo unaloishi. Na pahali unapoishi unahitaji ujuzi zaidi ili uweze kupata fedha za kutosha kukidhi mahitaji yako yote. Kwa hiyo elimu lazima itusaidie kubridge hilo tatizo. Kwa maana hiyo basi, tunapozungumza mapitio ya mitaala na sera, itabidi na elimu ya watu wazima tuliangalie. Na ni changamoto tunalitatuaje hilo? Kwa sababu hivi nasikia mlikuwa mnasema kwamba tuna vijana tunataka kuwapeleka FDC, wanasema hamna nafasi. Ndio changamoto iliyopo hiyo. Nyinyi ni wataalamu. Humu ndani nimeona watu wengi wataalamu. Nadhani mtajaribu kutusaidia. Na towards the end of this month nitaomba tu mwenyekiti atakuomba uje Dodoma, nadhani utatusaidia nipeleke kwa katibu mkuu, uje na baadhi ya watu na mkutano wa ndani. Kuna hatua moja hapa tunapitia sera na mitaala, tumefanya mikutano ya ndani, tuleta viongozi wa dini, maafisa elimu wa mikoa, ma vice chancellors na nini. Tunataka kukaa ndani kwanza ili kuwa na aina fulani ya consensus, alafu tutakuja kwenye mkutano wa hadhara. Sababu itatusaidia kuliko kuja kuanza kubishania, watu wanabishania hadharani, alafu tunachanganya watu, baadaye tunakwendaje? Kuna swala la lugha kwa mfano linazungumzwa, mvutano mkubwa kweli. Kwa hiyo tulitaka tujaribu kuminimize hii mivutano kabla haijatokea, na kazi kubwa sana inaendelea. Sasa tungependa na elimu ya watu wazima iwepo. Kwa hiyo kwenye elimu ya watu wazima itabidi tujiulize tunafanyaje. Na nawaombeni sasa nyie, kwa sababu mwenyekiti ndio kiongozi, tuna reform vipi wakati tunaendelea kutatua changamoto za kutoa elimu jinsi tunavyotoa, tunafanya nini ili kuongeza dozi ya ujuzi kwenye mfumo huu uliopo? Na elimu ya watu wazima, pamoja kwamba tuna majengo na lazima tuendelee, na nikitoka nitaomba nikague pale ujenzi unavyoendelea. Elimu sio majengo. There's a concept called vanishing classes. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunatumia muda mrefu sana kwenye majengo, majengo. Elimu ni majengo, ni muhimu sana. Shule za msingi ziwe na majengo mazuri, sekondari ziwe na majengo mazuri, lakini elimu lazima iweze kutolewa hata bila kuwa na majengo. Kwa sababu hatutoweza kuwa na infrastructure kama hizi kila sehemu. Tunayo hapa Morogoro, tunayo Dar es Salaam na kadhalika, lakini ili kuwafikia watu, tukidhani kwamba lazima tupeleke miundombinu kama tunavyopeleka shule za msingi na sekondari, basi itakuwa ni hiyo hiyo mfumo ule ule ambao tuliokuwa nao. Lazima tutafute namna ya kudeliver bila kuhitaji sana miundombinu hiyo kuwafikia watu kule. Kwa hiyo elimu sio majengo. Majengo ni muhimu, lakini elimu sio majengo. Ukijipima kwa majengo tu hufiki popote. Natakiwa tujipime tuna deliver nini. Kwa hiyo, na nimesikia mnavyojaribu kutoa elimu yenu wakati mwingine kwa mawasiliano ya mbali na kadhalika, tunazo tukaenda kwenye ujuzi, tuangalie tunazo tukafanya nini. Kuna informal arrangement ambazo tunazo tukajaribu kuzitumia kwenda humo humo. Na nitaomba mwenyekiti tutafute muda mwende Ujerumani mkaangalia wanavyotoa elimu ya watu wazima, kwa sababu wana impart skills. Mtu anaweza kama ameshastaafu amekaa anataka kufuga sungura. Sasa mimi nataka nianze kufuga sungura, ni hobby na miaka 65 sasa hivi, lakini naona sungura sasa nani ananisaidia? Na ni elimu. Anataka kufuga samaki. Kwa maana hiyo taasisi kwa namna fulani inaweza ikawa inasaidia kucoordinate vyanzo mbalimbali vya uelewa vilivyopo. Maana serikali ina taasisi zake za kilimo na nini na nini, lakini hii tunaweza sisi tukajaribu kujenga mfumo ambao unaweza ukafikia watu, kwa sababu anataka kufanya kitu. Amekaa kijijini, mimi natoka kijiji kinaitwa Mbomai pale, amekaa amestaafu, anaenda pale afu anaangalia, anaona kuna soko la samaki hapa na karibu na mpakani, nikifuga samaki naweza kauza, lakini nani atanisaidia hiyo? Ni elimu hiyo, na hana muda wa kwenda kukaa darasani, kwa hahitaji miundombinu, lakini labda anahitaji kupata rundown ya muda mfupi. Okay, mabwana mifugo, mabwana au mabibi shamba, sema afisa gani siku hizi tunaondoa ile gender, tunaweka gender neutrality. Elimu ya watu wazima kuna namna fulani inaweza ikafiti. How? I don't know, to be honest. Mheshimiwa, sikuja hapa kutoa maelekezo per se, nimekuja hapa kuchokoza thinking. Na nilikutana na nadhani Profesa Kabudi aliniambia kabisa angependa hata kuja kuongea na nyinyi, kwa sababu akasoma Ujerumani, amesema ameona jinsi ambavyo elimu ya watu wazima kule inavyofanya Kazi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa, hata mkipata fursa mkamwalika mkaongea naye, alafu nitafurahi nione muende mkajifunze kwa wengine, kwa sababu wanasema hatuna haja ya kuvumbua vitu ambavyo vishavumbuliwa. Nguvu zetu zielekezwe kwenye kutumia vitu vilivyopo, kama ni kuvumbua vile ambavyo havipo. Kama wenzetu wameshafanya vizuri sana, waende kule. Kwa hiyo narudia tena, elimu sio majengo. Tutaleta hela kweli, ujenzi utaendelea, lakini hamtaweza kujenga kila mahali. Acheni tu tujenge kwenye hizi taasisi nyingine ambazo zina fomo zaidi, alafu nyie tutumie mfumo ambao unaweza kutusaidia. Sielewi ni mfumo gani. Kama ni magari gereji yaliyopo, watu wanataka kujifunza kule kidogo, tutajaribu kufanya vile. Watu wa sera nimejaribu kuwapush sana kuona tunawezaje mtu akimaliza elimu basic education akitaka kuendelea na elimu ujuzi anapataje ule ujuzi. Kaambia, can't we use some informal channels ambazo zipo sasa hivi. Mtu amemaliza, kwa mfano sera yetu ya elimu na mafunzo ya 2014 inasema basic education miaka 6. Sawa. Baada ya pale unaenda miaka 4. Katika miaka 4 wengine wataenda ujuzi zaidi, wengine watakuwa kwenye taaluma. Kwa hiyo ule ujuzi hauwezi kuwa attached kwenye wewe unataka nini? Nataka kujifunza kujenga nyumba na ufundi magari nini nini. Haya, kuna gereji hapa. Utakuwa unafanya hapo, kuna fundishwa darasani kidogo na masomo mawili matatu, unakwenda huko unamaliza 4 years, you are done. Now if that's the path you are going to follow, now it's a monumental challenge kwa sababu tunaangalia na budgetary allocation, kwa tunataka tuje na proposal ambayo ni extremely workable, sio ndoto za alinacha. Kwa hiyo kuna timu inafanya inaangalia budgetary implication, tutaendaje hatua kwa hatua, tusikurupuke sana na tusifanye maamuzi ya ghafla. Lakini huku nako nyie mnaweza mkatusaidia mkaangalia. Kwa hilo kwa kweli ndio kubwa sasa sana mwenyekiti, niko naomba mniangalie kwa sababu mko hapa ni wataalamu na uzoefu wa aina mbalimbali. Nafurahi Mjengo yuko hapa na uzoefu wake mkubwa ambao anao kufanya kazi na FDC. Huo ndio maana nimesema una bodi una nini nzuri sana. Wote hapa nawaona. Hadija huyu tutamcheka nani? Anapenda kucheka. Kwa hiyo si unaona? Kwa hao wote tunaweza tukafanya nao kazi nzuri. Nimeelezea sifa za dadangu Teresia alivyofanya kazi ya kujenga mashule wakati huo na ile dedication ambayo alikuwa anaiona na passion. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akatusogeza mbele, na I think hata wale ambao nimewafundisha, I believe nili impart something, inspired something ingawaje. Kwa hiyo mimi naomba tuende hivyo, kina Balozi Lusesa na kadhalika. Kwa haya mengine mlioyasema nitabeba tu, lakini kwenye muundo tutalibeba, na sio mara ya kwanza kulisikia. Tutajaribu kuangalia what we can do, lakini litasaidia zaidi tukiweka tamko la kisera kuhusu elimu ya watu wazima, na kama tutaita elimu ya watu wazima au tutaita elimu bila mwisho, itabidi tuangalie namna ya kulitafsiri ili tuliweke kwenye sera, alafu tuhakikishe kwamba mfumo wote wa kitaasisi utakaokuwepo unabeba hiyo dhana. Wakati mwingine tunajaribu kufanya kwenye swala OSC, nadhani wengine huko wizarani tu tuna kama imeshakuwa budgeted for, mkiona kuna nani tuambizane ili na sisi tuendelee kusukuma sukuma. Uzuri mwenyekiti wenu alikuwa katibu mkuu, kwa anafahamu vizuri kweli, na kati ya wale makatibu wakuu wazuri kweli kweli katika historia ya nchi hii ndio mwenyekiti wetu hapa. Kwa hiyo anafahamu changamoto, anafahamu na fursa, na sisi tutasaidia na kwenda huko. Kumalizia majengo ambayo tumeshaanza, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka hela tumalizie, lakini kama nilivyosema, singependa sana tukishamalizia tuendelee kufikiria sana kuendelea kujenga kujenga kujenga. Tuangalie mfumo ambao upo. Hapa nimesikia anasema tuna maafisa elimu ya watu wazima kwenye halmashauri. Hatutaweza kujenga kila halmashauri, au sio? Lakini tunaweza tukajenga mfumo ambao utasababisha wao useful kule walipo. Mfumo huo useful. Kuna madarasa mengine tunayo wanaweza kutumia jioni, kuna majengo mengine ya serikali wanaweza kutumia na kadhalika. Tuangalie vitu ambavyo tunaweza tukavitumia tukasogea mbele na swala la ajira. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa kweli mimi nimekuja hapa kwa sababu ni taasisi muhimu, na nashukuru sana kwamba baadaye ratiba imekubali. Bahati mbaya sana kwamba nikuja na inabidi nirudi tena kwa shughuli nyingine, na lakini nimeona haitakuwa mwisho, nialike tena. Nitakuja kuwatembelea na ofisini kule, lakini nawatakieni kazi njema sana. Mafunzo najua mnamaliza leo, sasa sijui ni I should pompously said sasa nimefunga mafunzo, lakini nadhani bado kuna kidogo. Asanteni sana.